Ikiwa ni mwaka mmoja tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuzindua filamu ya Royal Tour inayovitangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini Tanzania, Wakala wa Misitu Tanzania TFS imewaomba Watanzania na wageni kutoka maeneo mbalimbali kujitokeza kwa ajili ya kutembelea hifadhi ya Pindiro iliyopo wilayani Kilwa mkoani Lindi ili kujionea maajabu yaliyopo katika hifadhi hiyo ambayo inapambwa na uwepo wa kiboko wa maajabu ambaye wenyeji wamempa jina Kiboko mwenye Ualbino. Akizungumza wakati wa kutembelea hifadhi hiyo yenye kiboko wa ajabu, Mhifadhi mkuu wa wakala wa huduma za misitu wilayani Kilwa TFS ABBAS SAID amesema ili kuongeza tija na kuvitangaza vivutio vilivyopo wilayani humo, kuna kila sababu Watanzania pamoja na wageni kutoka mataifa mbalimbali kujitokeza kwa wingi kutembelea hifadhi hiyo ambayo imeendelea kupata umaarufu kutokana na uwepo wa kiboko weupe. Amesema uwepo wa kiboko huyo mweupe ambao kwa mujibu wa waongoza watalii pamoja na wazawa wanasema kwamba awali alikuwa ni binadamu aliyejulikana kwa jina la Mzee Kimombo, binadamu aliyogeuka mnyama baada ya kukiuka taratibu za wenyeji.
Katika hifadhi yetu kivutio kikubwa tunao boko. Boko hawa wana sifa ya pekee kulinganisha na boko wengine. Ni boko ambao ni weupe. Kutokana na weupe wao watu huwa wanapenda kuwaita boko albino, na hawajawahi kuonekana eneo lolote. Tofauti na kuwa na sifa ya pekee ya rangi, boko hawa wamekuwa wakihama. Kipindi cha masika wanahamia kwenye mto Mbwemkuru, alafu baadaye wanarudi. Wanasayansi wanasema kwenye mto Mbwemkuru wanaenda kwa ajili ya kuzaliana. Kwa hiyo vile vile inavutia kwa maana ya utafiti, kama tunaweza tukajua namna ya wanavyoishi maisha yao. Nje na boko kuna mamba, kuna ndege, kuna samaki, alafu tumetengeneza maeneo mengine mazuri kwa ajili ya kupumzika. Kwa hiyo kama mtu anaona amezidiwa kichwani, kuna vitu vingi, ni eneo zuri sana la kutoa stresi. Ukikaa asubuhi mpaka jioni unatoka ukiwa mpya.
Naye afisa uhifadhi msaidizi katika hifadhi hiyo Bwana Nurdin Omari amesema katika hifadhi hiyo kuwepo kwa viboko hao kumeongeza umaarufu kutokana na aina ya viumbe hao wenye urafiki na binadamu ambao hutoa salamu pindi wanapobaini mgeni amefika katika hifadhi hiyo na hutoa ishara ya salamu ikiwa ni sehemu ya mapokezi kwa wageni na hata kutoa milio pindi wanapoongeleshwa lugha na wenyeji.
Lakini pia tunazidi kutoa elimu ili tuweze kuwahamasisha watu waweze kutuunga mkono katika kuhifadhi hawa viboko albino ambao ni tunu yetu na itakuwa sababu kubwa ya kukua kwa utalii wa ndani katika hifadhi ya Pindiro iliyopo Kilwa. Kuna dalili zinaonyesha kwamba kuna namna moja ama nyingine hawa wanyama wako mbioni kupotea kutokana na shughuli za kibinadamu kama uwindaji. Toe rai kwa jamii waone umuhimu wa uwepo wa hawa viboko albino kutokana na kwamba wao wamekuwa ni sehemu ya mila zetu na desturi kama jinsi walivyotokana kutokana na mtu. Kwa hiyo ni vizuri tuwatunze.
Yaani kikiwa kina upekee huwa kinaleta hamasa kubwa. Na tukiangalia kwamba ukiangalia kwa Tanzania au kwa Afrika, viboko weupe au albino wanapatikana eneo hili tu. Kwa hiyo ni fursa yetu kubwa na tunahitaji kuitumia kwa namna moja au nyingine ili tuweze kuendelea kuleta wageni, ili tuendelee kuingiza kipato kwa wageni na wenyeji. Kwa hiyo kuwepo kwa viboko wa namna hii kwetu ni fursa kubwa sana katika nyanja tofauti tofauti.
Kutoka Kilwa, mimi ni Ahmad Nandonde.